Mambo vipi?
Mambo freshi.
Mambo fresh kweli? Asante, asante. Kwanza ningependa kuwashukuru kwa kufika hapa siku ya leo na pamoja na wageni wangu Bwana Nuh Haji, CEO of Sport Fund, na tuko na Speaker MRQ mgeni wetu na wageni wote waliokuja na sisi. Ningependa kuwakaribisha sana na kusema asante sana kwa kufika siku ya leo. Na siku ya leo hatutakuwa na mambo mengi, sababu shughuli tuko nayo ya kwanza ni kununua bus ya Mwangaza Football Club na kupatia wachezaji wa 50 teams uniforms which ina include mipira mbili mbili kila timu. Kwa hivyo ningependa.
Najua ya kwamba sasa wimbo wa siasa imeanza.
Ndio hiyo.
Mbona kuna watu wengi walikuja hapa wakisema wanataka kiti ya siasa, wengine wanataka gavana, wengine wanataka mjumbe, wengine wanataka MCAs. Nataka kupeana ushauri moja peke yake kwa jamii ya Isiolo na kwa jamii ya Meru kwa jumla.
Sema.
Kila wakati, wakati ya uchaguzi, kila mtu anatakana afagie nyumba yake kwanza. Hapa jamii ya Meru nataka jamii ya Njuri Ncheke wakae chini. Kila siku maaspirant ya Meru wanakuja wanasimama wanne watano. Imekuwa kama ile mfano ya kunenepesha mbuzi kupatia nyasi na maziwa, nyasi na maji, alafu ikifika mwisho wakati wa uchaguzi hiyo mbuzi anachinjiwa, mtu mwingine anakula sikukuu. Mara hii mkatae kabisa, hakuna kiongozi yenu. Mnataka ile kiongozi anaenda mpaka mwisho ambaye ni Mheshimiwa Mwenda Thuranira.
Yes. Ndio hiyo.
Wale wengine, wale viongozi wengine, kila mtu hapa ni mtu wetu, lakini msikubali wale viongozi wengine ambao wanasimama saa hii alafu huko mbele wanachinjwa kama mbuzi ya sikukuu. Mtakubali?
Hapana.
Basi sasa mkae imara namna hiyo, mpange nyumba yenu. Sisi pale wengine kwa Borana tunajua uchaguzi ile mkuu uliopita tulikuja hapa mkasema BC wamejipanga line up yote wa Borana. Leo hakuna kitu kama hiyo.
Yes.
Tumesema viti zingine lazima ziwaachiwe jamii zingine za Isiolo.
Yes.
Hiyo ni amri ya wazee, sitaki kuongea mbele, lakini mara hii tunataka kujumuisha lineup ambaye iko na kila kabila na sura ya watu ya Isiolo,
Wapi makofi?
na mtu ambaye ni expert ya kujumuisha makabila yote, ambaye ni marafiki na ameishi na jamii yote katika Jamhuri ya Kenya, ambaye ni face of cosmopolitan Isiolo, ambaye ni face of generational change, ambaye ni face ya vijana, ambaye ni face ya kuleta mabadiliko. Hakuna mwingine hali ni Mheshimiwa Nuh Nuh.
Haji. Haji.
Onyeshana kwa ishara ya mkono, onyesha kwa ishara ya mkono.
Wapi makofi ya the fourth? Wapi makofi ya the fourth?
Mimi sasa, uchaguzi mkuu uliopita mimi niliwania kiti cha Senate na Mheshimiwa Mwenda akawania kiti ya Isiolo Kaskazini. Tulipigiwa kura nyingi sana, kura tulipigiwa nyingi sana, lakini haikutosha kupeleka sisi bunge. Kweli ama uongo? Lakini kwa sababu mimi na yeye ni hustlers, tulitoka hapa tukaenda Nairobi, tukashikana, tukaendelea kujimudu kama vijana na kama viongozi kutoka sehemu hii. Mimi nilipewa nafasi ya CEO Sports Fund na Rais ya Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Makofi.
Tuko na shukrani kwa Mheshimiwa Ruto ama hatuna? Onesha kwa ishara ya mkono two term ya Mheshimiwa William Ruto.
Two time.
Onesha two term. Wapi two term? Wapi two term? Mugeni Omero. Mugeni Kaire. Abwago Bwage. Habari zenu? Sasa basi tukapatiwa hiyo nafasi ya idara ya sport. Sasa tangu niingie katika ofisi ya Sport Fund, kwanza nimekuja hapa kwa sababu ya heshima na mwaliko ya Mheshimiwa Mwenda ambaye ni rafiki yangu ya karibu, na nimeona mumeshikilia yeye kwa mkono ya kulia.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.